Sawa. Iweni imara. Kuweni imara.
Hapo hapo. Hiyo sogeza kidogo. Niende kidogo
Basi sasa nimkaribishe Baba Askofu kwa ajili ya ibada zilizobakia hapa kaburini. Baba Askofu, karibu.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba mwenye rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia kwa kuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyo. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sawa, tuweke mwili kaburini. Sawa, tujipange vizuri, tuweke mwili juu ya mashine ya kushushia jeneza kaburini. Tushike chini kabisa, kunja stendi. Sawa. Basi sasa tuweke katikati, tuangalie kama limekaa katikati vizuri katika pande zote za kona. Skauti bila shaka itakuwa kupiga saluti hapo wakati mwili unashuka. Au sawa.
Basi sasa tunatoa hiyo mashine ya kushushia jeneza kaburini na itapita huu upande ambao skauti imesimama hapa. Tupishe njia, huo mtambo ni mkubwa. Yeah. Karibu Baba Askofu.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi sasa nimkaribishe mwenyekiti halmashauri wa lei jimbo aje kuweka udongo kaburini. Lakini pia watakuja mwenyekiti wa mapadre, watakuja pia Veka General wote tulionao hapa, na atakuja pia mwakilishi wa familia, atakuja pia mwenyekiti wa mapadri kutoka jimbo la Dar es Salaam, na atakuja mlezi kwa niaba ya skauti jimbo, mlezi Mwalimu Pasco.
Mwakilishi wa watawa. Tupate alau sister mmoja upande wa masista, angalau tupate sister mmoja wa kuwakilisha. Basi mwenyekiti wa parokia, halmashauri ya walei parokia Ngerengere, kwa niaba ya waamini wote wa parokia ya Ngerengere, basi kwa uwakilishi wenu mmetuwakilisha sote, na sasa nikaribishe zoezi la ufunikaji wa kaburi letu.
Asante sana kwaya. Basi asante sana kwaya. Asante sana kwaya. Niombe wakati tunaelekea kwenye kuhitimisha sala za kumalizia kumuhifadhi.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asante sana kwaya. Basi baada ya hitimisho la sala hizo, sasa tunaingia katika utaratibu wa kumpamba mpendwa wetu kwa maua, na kwa nafasi ya kwanza tutampa Baba Askofu ili aweze kuweka shada la maua juu ya kaburi la padri wake. Yeye akiwa anatufungulia zoezi hilo, tutakuwa na mavika wote ambao wataweka shada za maua, tukianza na vika jimbo la Morogoro, vika General, lakini pia atafuata vika wa jimbo la Bagamoyo, alafu atafuata vika wa watawa jimboni Bagamoyo, alafu atafuata madekano kuwakilisha dekania zao. Au ninaowataja naomba wasogee karibu. Baada ya vika wa watawa jimbo la Bagamoyo watafuata madekano kuwakilisha dekania zao. Tuna dekania tano katika jimbo letu la Bagamoyo. Baada asante kwaya. Basi baada ya madekano mapadre wa dekania tumpate kwanza mwenyekiti wa mapadri jimbo la Bagamoyo. Asante baba. Alafu mapadre wa dekania ya Chalinze ambayo parokia ya Ngerengere imo ndani yake. Nimkaribishe pia mwenyekiti wa UMAWADA, Umoja wa Mapadri Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yeye pia Ataweka kwa niaba ya Umoja wa Mapadri Tanzania UMAWATA. Nimwombe Sister mwakilishi upande wa watawa wa kike. Niombe mwanafamilia mwakilishi kutoka familia ya mpendwa wetu Padre Kunambi. Nimkaribishe mwenyekiti halmashauri wa lei jimbo la Bagamoyo, naye pia mpambe kwa maua padri wetu kwa kuwawakilisha. Afuate pia baada yake mwenyekiti halmashauri parokia ya Ngerengere ambaye Baba Kunambi mpaka mauti wake alikuwa akitumika katika parokia hiyo. Baada ya kutoka mwenyekiti halmashauri ya walei parokia ya Ngerengere, nitamkaribisha katekista wa parokia hiyo ambaye alikuwa akifanya kazi bega kwa bega na Padri Kunambi. Akitoka katekista, basi pana masista ambao walikuwa wakihudumu katika parokia hiyo, pia tunawaalika waweze kumpamba baba kwa maua. Basi najujulishwa baba alikuwa akilea miito na tunaye mwakilishi mojawapo wa seminari wadogo kutoka parokia hiyo ya Ngerengere, naye pia ampambe baba yake mlezi kwa maua. Nimwombe kwa niaba sasa, kwa sababu mimi ndio mkurugenzi wa skauti, lakini nimteue sasa mlezi aweke shada la maua kwa niaba ya skauti, lakini pia yeye pia anamteua kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akimwakilisha Askofu Gervas Nyaisonga, mlezi wa skauti. Baba Pasco, uweke shada la maua. Alafu nikaribishe ujumbe kutoka familia upande wa Zanzibari, Kunambi kutoka Zanzibar. Asanteni sana. Basi nikaribishe sasa mwakilishi kutoka Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao kimsingi ndio waombezi wa mapadri. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Asante. Basi niombe UWAKA na WAWATA. UWAKA na WAWATA. UWAKA kuwakilisha wanaume, WAWATA kuwakilisha wanawake wa Katoliki Tanzania katika jimbo letu la Bagamoyo. Asanteni sana. Basi angalau kwa makundi mengi yameshapata uwakilishi wake. Benki, tuna benki ya benki zote nazo, kuna Mkombozi CRDB benki na wengine wote ambao wamekuja, ambao tunafanya kazi bega kwa bega na taasisi za kanisa katika masuala ya kifedha. Tunawakaribisha sasa muweze kumpamba baba kwa maua. CRDB wako mbali, Mkombozi benki. Basi nimkaribishe baba Bayo ambaye kwa namna ya pekee amefanya kazi kubwa sana kabla ya jimbo hili kuanzishwa katika kusimika misingi mbalimbali. Padri Bayo, nilikuona wakati fulani. Basi unajua ni mambo ya uzee pia na nini, basi amekimbia kidogo.
Basi tumalizie kwa wengine wote ambao tumebeba maua, vyombo vya habari, tusiwasahau kwa kweli. Ni kweli vyombo vya habari tupate wawakilishi wenu jamani, tumpambe baba kwa maua. Maana bila shaka wakati ule mlipomsindikiza baba askofu kutembelea pale, mlitumika kwenye kurusha habari hizo. Na Ngerengere kuna maua yenu maalumu mliandaa kutoka parokiani. Basi kwa umoja wenu mje tumalize hilo zoezi. Baada ya wanangerengere kuweka maua, wanangerengere, pana maua ambayo yalitengenezwa kutoka parokiani kwenu kule. Sasa yasije yakabaki bila kutimiza lengo. Tunajua baba mlimpenda sana, na maua ni ishara ya upendo, lakini ni ishara ya mchango na utumishi wake katika parokia yenu. Wangerengere pamoja na vikundi vyote vya kitume pale Ngerengere, wawa manake na vyama vingine vyote, nachukua maua kutoka parokiani mna baba ili tuhitimishe hilo zoezi la maua. Asanteni sana. Basi pana utamaduni mzuri na wanafalsafa ni kujifunza na kujifunza ni kujaribu kuishi maisha yaliyo bora zaidi. Sisi nasi tunajifunza kwa wengine. Basi baada ya kumpamba baba kwa maua, sasa nimkaribishe mwakilishi wa familia asogee jirani na alipo baba askofu. Alafu picha ya mpendwa wetu Padre Kunambi itakabidhiwa kwa familia kutoka mikononi mwa baba askofu kama ishara ya ushirikiano, mshikamano wa kanisa na familia zinazotoa watoto wao kwa ajili ya kulitumikia taifa la Mungu. Kwa hiyo mwakilishi wa familia atapokea picha hiyo kama ishara ya mitengamano baina ya kanisa na familia. Basi baada ya ishara hiyo ya mapendo, ibada yetu ya kumpumzisha Padri Peter Alphonce Kunambi imekamilika, na tutawaalika mapadri kabla ya kuondoka, tutakusanyika jirani na kaburi hili kulizunguka na kuimba wimbo ule wa Mama Bikira Maria, wimbo wa Kilatini Salve Regina. Tutaimba hapa pamoja. Basi pana waamini kutoka parokia mbalimbali, naona waamini kutoka Mbopo, kutoka Mivumoni, tunawashukuruni. Sawa. Baada ya padri kuimba wimbo wa Salve Regina, baki kwa ajili ya kutoa zile heshima za kiskauti mara baada ya mwili kuwa umewekwa kaburini na kaburi kufunikwa. Kuwa na aina fulani ya gwaride fupi la skauti, lakini hiyo watabaki wenyewe skauti. Natumaini tumeisha kupamba kaburi kwa maua ili tuweze kuruhusu. Asanteni.
Basi asanteni sana. Wengine kama bado mnayo maua mtakuja kuweka baadaye, kaburi bado lipo, hamna tatizo. Basi wapendwa, mapadri ambao mko jirani, tutaimba ule wimbo, lakini nitoe maelekezo ambayo kama kuna ambaye hakuyasikia pale kanisani, baada ya kutoka hapa, waamini wote mtapata chakula katika viunga vinavyozunguka lile kanisa pale. Kuna meza za vyakula pale, mtakwenda familia, mapadri, watawa wa kike na wa kiume pamoja na viongozi wa halmashauri walei kutoka parokia zetu, mtaingia ukumbini kwa ajili ya kupata chochote pia vile vile. Baba Askofu, Mavika Generals pamoja na wageni kutoka parokia ya Ngerengere wataungana na Baba Askofu katika nyumba ya mapadri kwa ajili ya kupata chochote kitu. Baada ya kuyasema hayo, sasa niwaalike mapadri tuimbe wimbo wa Salve Regina. Baada ya hapo namkaribisha Baba Askofu kwa baraka. Karibuni mapadri. Baba Askofu, nitaomba pia ubariki na chakula.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba bariki mapaji ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu, ili tutakapoyatumia tupate nguvu za kutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi skauti tusogee jirani na kaburi. Skauti tusogee jirani na kaburi kwa ajili ya zile taratibu zetu.
Sio napiga saluti wale. Sasa mzima. Ah, usijali.
Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh, kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Someone sleeping, Lord, kumbaya. Someone sleeping, Lord, kumbaya. Someone sleeping, Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Kumbaya, my Lord, kumbaya. Oh Lord, kumbaya. Hadi kwa amini yangu, kwa amini yangu naahidi ya kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na kwa taifa langu, kuwasaidia watu siku zote na kutii kanuni za Skauti. Salute, kata. Asante. Pate picha pamoja. Pate picha pamoja.